Imani. Wakina mama kama Wakatoliki ni lazima tusimame kwenye imani yetu, kwa sababu ndani ya kanisa wakina mama ndio wabeba imani. Mwanamke kama mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kutunza imani ya kanisa, na ndio maana tunapoona sehemu imetetereka, hata kuanzia bustani ya Eden, aliyekuja akashikwa na shetani sio Adamu, ni yule mwanamke. Mwanamke ndio aliyebeba imani, kwa sababu wakati Mungu anamuumba mwanamke, Adamu hakuwepo. Adamu alipewa usingizi akalala, na ndio maana mwanamke anaitwa ni finishing ya Mwenyezi Mungu, ni last born wa Mungu, amebebeshwa yote. Kwenye kitabu cha Mwanzo Mwenyezi Mungu anasema Mungu akamuumba mtu mume na mtu mke. Nisomee Mwanzo 27. Mwanzo 1:27. Unasemaje mwenyekiti? Wawe wawili wenye simu waende haraka haraka. Wakina mama mnaelewa vizuri? Kila mmoja anasikia. Mwanzo 1:27.
Nitasoma kama ilivyoandikwa Mwanzo 1 mstari wa 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Tumsifu Yesu Kristo wa mama. Hapo mwanzo mwanamke aliumbwa mwanzo kabisa, akamuumba mtu mume na mtu mke. Mwanamke huyu akajazwa vya rohoni vyote na huyu mwanamume. Lakini tukisogea kwenye kitabu cha Mwanzo 2 anasema akampa Adamu usingizi mzito, akamchoma huyu mwanamke kwenye ubavu. Mwanamke kwa nini? Kwa sababu akaimarishwa kwenye ndani ya mfupa. Na ndio maana mwanamke ana uwezo wa kufanya vitu vingi kwa mara moja. Mwanamke anaweza akapitia magumu, lakini ukamkuta bado amesimama, anasema tutasonga mbele. Huyo ndio mwanamke aliumbwa mara mbili, rohoni na mwilini, akachomolewa. Wakina mama mpo? Mpo akina mama wazuri? Sijui kama nitaona mwanamke ambaye anayesema kwamba mimi hata watoto nitawaacha kwa mume wangu, nataka kuondoka. Unamwacha nani? Unamwachia nani? Una mimba ulibeba mwenyewe miezi 9. Unamwachia nani huyo mtoto? Kama uko hapo uliacha watoto, karudia watoto wako. Wapare wanasema nyama za mwili zina mpaka, nyama za mwili zina mipaka. Akina mama, hamna mtu anayeweza kulea mtoto wako kama wewe mwenyewe. Wakina mama mpo? Niko hapa kwa sababu yuko mwanamke hakusoma, lakini alipanda mbegu njema. Huko hapo umekaa unalisikiliza neno. Yuko mwanamke hakusoma, lakini alikupa maarifa, na ndio maana uko Dar es Salaam, hukuja na wazazi, lakini hukubebeshwa mimba. Leo mtoto wa profesa amekuwa msagaji. Sijui kama mnanielewa kina mama. Nikaitwa mkutano wa amani duniani nikahubiri, wakanipanga kuhubiri wa mwisho, nilikuwa Mkristo pale. Alipomaliza wote akaja shehe, nikaja mimi. Mimi nilianza tu kumuuliza, nataka niulize viongozi mlioko hapa, mmepanda mbegu gani kwa ajili ya uzao wenu? Mko hapa viongozi kwa sababu yuko mtu ambaye hana elimu, alipanda akawa profesa. Lakini leo profesa huna maarifa ya kupanda mbegu kwa watoto wako. Leo mama WAWATA, nimevaa kitenge, mwanangu nimemwacha Misri. Imani imepotea. Watoto wanahangaika makanisa ya kiroho. Mama yeye na kitenge cha WAWATA yuko kanisani, haelewi watoto wake wako wapi. Watoto wamebaki Misri. Lakini Biblia inasema Raheli hakunyamaza wala hakunyamazishwa. Nini? Alikuwa analilia watoto wake. Imani ya mwanamke Mkatoliki, huwezi kumwacha mtoto wako. Ni kweli watoto wengine wameharibikiwa, huenda wengine ni asili ya kwao inamtesa, wengine nguvu za giza. Lakini kama mama atasimama kwenye imani, tuna groto.
Yesu wa Ekaristi. Na naomba nikwambie maombi yenye nguvu ni mawili: misa takatifu na rozari. Si kama wamama mnanisikia. Hamna sehemu yenye muujiza kama eneo hili. Wamama, tupande mbegu ya imani kwa watoto wetu. Nimekuja kuambia mama, usipande tu elimu. Mtoto anaongea Kiingereza ana kitu. Lakini ukipanda neno la Mungu, ukipanda imani, hata kama tumefumba macho, watoto wataishi na watu vizuri. Watoto watadumu ndani ya kanisa. Watoto watadumu ndani ya imani yao. Nisikilize mwanamke huyu. Mama huyu akapita kwenye changamoto ya ndoa. Nini? Mume kamwacha. Kwa nini? Mama amesomesha watoto nje. Sikiliza. Mama amefanya kazi nzuri. Mshahara wake wote kasomesha watoto wake wapi? Ili watoto waje kuwa nini? Watu wazuri. Lakini wale watoto, mama ananiambia, hapa nilipo nina maumivu ya kuachika, lakini namshukuru Mungu nilipanda imani na neno la Mungu kwa watoto wangu na elimu iliyo bora. Watoto wanajitambua. Mimi mtoto wake nilivyomuona nikamwambia mama, hata kama unapita machungu, una taji lako kwa Mungu. Mtoto wa miaka 23 anafanya kazi Texas Marekani, ana first award. Mwanamke huyo aliyekubali mambo mengine yawe giza, lakini watoto wasogee. Nauliza mwanamke wa parokia hii, mwanamke wa dekania hapo, ni nani anayekubali bebi wake asimuite bebi, watoto wasogee? Yupo? Wapo? Wachache mama. Watu wako busy kwenda kwa waganga kuloga wanaume wa watu. Hana habari na mtoto. Na ndio maana tunaona mashoga na wasagaji. Nini? Nafasi ya mwanamke imepotea. Mama hana habari. Malezi tumeacha. Nimekuja kuongelea imani. Imani inapokuwa thabiti, mama anasimama vizuri kwenye malezi. Kwa nini? Subira ametuambia mama anakuwa na furaha na amani. Anajitambua wajibu wake. Leo mama ukimuuliza mwanao yuko chuo anaendeleaje, ajui. Anajua tu mtoto yuko chuo basi. Mtoto anajiuza usiku. Mtoto halali ndani chuo. Mama yuko bize na vikoba. Yuko bize na umbea na kusema watoto wa wenzie. Wakwako hujui hata chuo analalaje. Hujui. Nafasi ya mwanamke ya kutunza imani imeisha. Wamama, turudi kwenye imani. Andika mambo yanayoweza kusababisha imani yako ikue.